Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nazungumzia kwa uchache sana habari ya moto unaoendelea Marekani ambao umeteketeza mji wa Los Angeles. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Shetani ana kazi, na kazi ya shetani ni kuharibu. Hiyo ndiyo professional yake. Hiyo ndiyo professional yake. Ni sawasawa na wewe hapo ulipo umeajiriwa labda redioni, mwingine kaajiriwa TANESCO, mwingine DAWASCO, mwingine yupo serikalini, mwingine ni mcheza mpira, wasanii, makomedian, wachungaji, manabii, matapeli. Kila mtu ana professional yake. Sasa shetani naye ana professional yake. Professional ya shetani ni kuharibu. Shetani anaweza kujenga kitu, lakini ana mission yake katika hicho kitu, ataondoka na watu. Ni mtegaji mzuri, anajua kutega mitego vizuri. Los Angeles ni jiji ambalo lilikuwa ni jiji safi zuri sana. Lina majumba ya kifahari, wawekezaji wakubwa wanaishi pale Los Angeles. Kuna vitu event kubwa kubwa zinatendeka pale. Na ukiangalia most of event zinazofanyika pale, muhusika mkubwa wa matukio makubwa, matamasha makubwa yanayofanyika pale Los Angeles ni shetani. Wasanii wakubwa ambao unaowajua we ni mafreemason, mailuminati, wamewekeza pale, wameinvest pale. Mabilionea wakubwa, wanasiasa wakubwa ambao wanaotumika na shetani, vyombo vya habari vikubwa vipo pale. Moto umetokea hapo Los Angeles, umeteketeza vitu vingi, majumba, watu wamepoteza makazi, na maskini wasiojua chochote kinachoendelea wamepotelewa nao na makazi yao, na waliokuwa matajiri wengine wamefilisika kwa sababu ya ule moto. Kuna mtandao ambao unatangaza makatuni ambayo yanaitwaje yale makatuni? Yanaitwa The Simpson. Ni makatuni ambayo yanatabiri, yana predict, yanatabiri mambo makubwa ambayo yatatukia duniani. Na hayo mambo makubwa ukifuatilia yale makatuni, sawa, yale mambo makubwa ambayo yanatokea, yanatabiriwa na hao makatuni, ni mambo ambayo yako settled na shetani. Nataka nikuambie kitu. Shetani ana uwezo wa kujua maisha, future ya kesho ya watu wake. Shetani ana uwezo wa kujua future ya kesho ya watu wake. Shetani ana huo uwezo. That's why manabii wa uongo nao wana predict, wanatabiri. Ukienda kwa waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji anaweza kukutabiria na likakuwa, anakutabiria mambo ya kidunia, ila mambo ya kimungu hakuna mganga, hakuna shetani ambaye anaweza kutabiri mambo ya kimungu, kwa sababu inakuwa ni lock ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Pindi ambapo mfalme Nebukadneza alipata ndoto, hakuna mchawi yoyote aliweza kutabiri ama kupata fafanuzi ya ndoto ile ya mfalme Nebukadneza. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba hawa makatuni wanatabiri matukio makubwa makubwa, na ukiangalia hata hili la moto pia hawa makatuni walitabirigi, kwa sababu matukio yote makubwa makubwa ambayo unayoyajua wewe, ya Trump kuwa rais tena kwa awamu nyingine, ya Los Angeles moto kutokea, hizi habari za kina P Diddy, White Party, ni vitu ambavyo vyote viko mle ndani vilitabiriwa. Shetani ana mtandao wake. Kama wewe umejiunga naye na amekupatia miaka 20 ya kuishi na umefanya mambo makubwa, utatoka mle. Na sio kila mtu ambaye anatokea mle, ni watu ambao miungu wa hii dunia, miungu wanao control hii dunia, matukio ambayo yanaweza kutukia kuchochea sababu fulani ambayo inaweza kuleta maafa, inaweza kuleta maporomoko, inaweza kuleta skendo kubwa, ndio ambayo yanatabiriwa na shetani. Na ikumbukwe, macelebrity wengi unaowaona, wengi ama maarufu wengi unaowaona wako controlled na shetani. Kwa sababu gani anaongoza maisha yao? Sababu unaposaini mkataba, unapouza nafsi yako kwa shetani, ukimpa shetani, ukimuuzia nafsi yako, anakupatia utajiri. Yeye ndiye ana control maisha yako, kwamba utakufa mwakani, anajua. Kwa hiyo akitaka atoe video yako anatoa kwamba fulani atachukua madaraka mwaka fulani, nitakupatia urais mwaka fulani, nitauchukua tena, fulani atakuja kupokonya huo urais, nitampa mtu fulani ambaye atachipukia kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo kuna matukio yamepangwa pangwa. Kwa mimi nachotaka tu kusema ni kwamba Mungu asimame katika yote ambayo anayotuonyesha. Ni kwamba tuelewe tu kwamba dunia sio mahali petu. Sisi tulio na Yesu tushikilie neno tulilonalo, kwa sababu Yesu ndiye anatushika sisi. Kwa hiyo hakuna mpuuzi yoyote, hakuna upotoshaji wowote ambao unaweza kututoa mikononi mwake, kwa sababu aliyetushikilia sisi ana nguvu. Hakuna mwanadamu ama yoyote anaweza kutupokonya mikononi mwake. So ninataka nikuambie wewe ya kwamba imani ya Kikristo ni safi na thabiti, na ni imani ya kweli. Ni imani ambayo imetupatia matumaini ya kesho, kwa sababu haya yote tutakayomiliki yatapita kama upepo. Kwa hiyo Bwana wetu tumtukuze kila siku. Tunapopata muda wa kumtukuza, tumtukuze. Maisha yetu yote tumtafakari Bwana siku zote. Na ndiyo maana ninawaambia watu, mnaposikia habari za Mungu, mnapolisikia neno la Bwana, aminini na mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na pia ubatizo ni muhuri wa maisha yenu yasiyokuwa na mwanzo wala mwisho, kwa sababu pindi bwana harusi atakuja kufuata bibi harusi wake, ukiwa huna muhuri kuwa kwamba wewe ni bibi harusi, huwezi kukusanywa pamoja na wengine. Kwa hiyo lazima haya mambo yatambue. Ninachotaka kusema ni kwamba tusimame na Bwana. Mwaka umeanza kwa matukio. Mwaka umeanza kwa matukio. Kwa hiyo haya matukio lazima na sisi Wakristo tujue ya kwamba tumfungulie mlango kama anavyosema, yoyote atakaye fungua mlango wake nitaingia na kuishi kwake. Watu wengi wanafikiria yule Yesu ambaye ni wa Kirumi waliomtazama kwenye movie tofauti tofauti kwamba ndio atawajia ndotoni na kuwaambia, Johnny, nimekuja kwenye maisha yako sasa. Abdalla, niamini, acha kuamini uongo, niamini sasa. Sio huyo. Yesu anakuja kama hivi kwa ujumbe kama huu. Anaongea na wewe kwa sababu anasema mkiwapokea wale niliowatuma mmenipokea mimi. Kwa sasa kama umekataa kuipokea kweli, umekataa kulipokea neno, umekataa kumpokea Bwana kupitia neno lake, sidhani kama ufalme wa Mungu upo kwa ajili yako, kwa sababu ufalme wa Mungu upo kwa wote ambao walioitwa wataliamini neno na kulifuata. Bwana Yesu asifiwe. Natumai utakuwa unaendelea vizuri popote ulipo. Matukio haya yanatukia yana sababu. Kuna jambo lipo nyuma ya haya yote, na Mungu ni msababishaji wa yote, ila shetani kama ana execute ama anakamilisha haya mabaya, ndiyo professional yake, na haya lazima yatukie, ili sisi bibi harusi ambao ni wenye akili tujue kujaza mafuta kwenye taa zetu. Tujaze mafuta kwenye taa zetu ili tuwe tunamsubiria Bwana tukiwa tuna mafuta mengine ambayo ni ya ziada. Katika jina la Yesu Kristo, ubarikiwe popote ulipo. Ninakusalimu, Mungu akubariki. Amen.